Tumeona Simba Sports Club wamemkaribisha bwana kocha wa makipa
Mzungu yule. Wazungu siku zote hawakoseagi bana. Osho na mzungu anakosea. Yule mzungu yule. Ndio ujue kama Simba nali tofauti. Umeona sisi tumeenda kuchukua kocha mzungu kutoka wapi tumemchukua yule? Yule kocha mzungu tumemchukua kutoka wapi? Umeelewa? Sisi kwanza tulibugi sisi hata makocha ambao tulichukua sisi hawa South Africa, sisi hawa sio kaliba yetu. Umeelewa?
kwa Simba ya viwango.
Sisi hawa makocha tulichukua sisi hii miaka minne hawa ilikuwa sio kaliba yetu. Wewe umeona hata Robertinho alivyokuja hapa alibadilisha Simba ile. Mzungu kutoka Brazil huko. Sasa hivi tumechukua huyo hapa Poland, si Bulgaria, si wapi huyo hapa. Anatoka wapi si wapi huko. Umeelewa sio vizuri?
Ndio.
Ana huyu kocha naye vile vile anatoka huko huko. Umeelewa sio vile? Wazungu wale, wazungu mzungu shia koseagi. Sasa unatoka hapa na kuchukua Malawi kocha. Wewe Malawi kuna kocha. Yaani Malawi kuna kocha Malawi kabisa. Malawi atoke kocha. Wale wauni. Yaani wale mechi yao moja tu ya Simba Sports. Huko kote wanawaibia wanachama we. Anasema ngoja, tunataka sisi watu watawale hawa tumfunge Simba. Inatiwa pale milioni 300 nguu. Bana mkishinda wachezaji hii hela kwenu. Hawaangalii ligi ya timu yao jinsi ilivyo sasa hivi. Timu sasa hivi inaendesha kama vile na familia ya mtu mmoja. Ile timu sasa hivi kama vile ya kifalume ile. Wana Yanga pale hawapo pale. Pale sasa hivi hata ukiangalia wale ya masoko pale Wachaga wa pale, wa Somali ndo wako pale. Kenda huku Mwarabu wanapiga hela tu pale. Lakini wale wamejificha kwenye mgongo wa Simba, kumfunga Simba tu, hawana kitu kingine chochote.
Ndio.
Yani wale kwa mfano kama Simba anachukua matokeo, wale mbona wako wazi? Yaani wale Simba kama siku anachukua matokeo pale, yaani wale wako wazi vibaya mno. Na yule pale mechi mbili anaondoka. Yaani yule Yanga akifungwa na Simba mechi mbili tu anaondoka. Yaani pale kuna mambo machafu sana yanafanyika pale.
Ndani ya Yanga.
Wewe vipi bana wewe bana?
Mkono.
Wewe ukiangalia hata hizi mechi zote sio umetufunga mara 6. Wewe angalia siku na mechi kabisa. Hizi mechi sisi ilikuwa tunashinda. Hata ile mechi ya juzi ile tunafunga goli moja ile. Ile mechi Simba alikuwa anashinda ile mechi ile.
Kwa hiyo mkono, turejee sasa katika mechi yenu ya siku ya Jumapili. Umesema mnyama Simba anashinda ugenini.
Anashinda.
Umemwona nani akishinda?
Simba anashinda zaidi ya goli mbili. Ila Simba anashinda. Hiyo.
Zaidi ya goli mbili.
Zaidi ya goli mbili lakini Simba anashinda. Simba hawezi kufungwa na wale. Yaani umeona hii Afrika hii. Sisi anatusumbua sisi ni Yanga. Na sisi Yanga anatusumbua kwenye njia moja tu ya uchawi. Hakuna kitu kingine. Yeye kama bora kwa nini bwana hajamfunga MC aje hapa? Wewe kuna Mwarabu gani ametoka hapa kwa Simba Sports? Unamjua wewe nani ametoka?
Mnyama anashinda goli mbili mkono.
Anashinda goli mbili, anashinda goli mbili switini. Sawa sawa, na akija hapa tunashinda tunavuka. Yaani Simba kushinda huko nje huko Simba hakuna shida. Shida hapa.
Tumemwona Mohamed Bajaber akibakia nyumbani akiendelea na mazoezi baada ya kutoka katika majeraha ya muda mrefu. Wewe una kipi cha kuzungumza kuhusiana na mchezaji huyu?
Yule mchezaji mzuri sana. Namba 10 factor ile. Ya Fadlu Davids ile. Yule mchezaji mzuri sana. Yule kama sana Aziz Ki. Alafu ile mipira yake mingi sana na kevu. Wachezaji wachache sana ambao wanajua kupiga mpira kwenye za kukevu juu, wachache sana duniani. Yule mchezaji mzuri sana, ila yule tu alivyokuja, unajua si ligi yetu hii ni ngumu. Yule alifanyishwa mazoezi magumu sana. Kwa hiyo dakika mwisho yule akaenda kama vile amejioverdose. Umeelewa? Kwa sababu hii ligi ya Kenya na kwetu tofauti. Si ligi yetu hapa tuko uwe fiziko kweli kweli. Na ndio maana mchezaji akicheza timu zote ndogo kwa akipita tu pale Simba Sports kama vile amepitishwa katika moto yani. Yaani kama dhahabu, dhahabu sema imepitishwa kwenye moto. Na ndio maana mchezaji wote unamwona kwenye ligi kuu, yani akipita Simba ndio kashakuwa mchezaji. Lakini akienda pale chini pale, pale wanakula tu, yani pale wanakuwa tu naniliu tu pale. Wala supu tu. Lakini mchezaji akishapita Simba anakuwa mchezaji. Yaani wewe chunguza. Mchezaji wote akipita Simba anakuwa mchezaji. Hata kama Simba wakimwacha.
Hivi karibuni kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala alikuwa na kilikuwa kinaulizwa sana. Kilikuwa kinaulizwa. Hawa mashabiki wengi, baadhi ya mashabiki walikuwa nasema kwamba Elie Mpanzu Kibisawala uwezo wake kama kidogo umedrop.
Chukua kodi hiyo. Kwani ile Mpanzu kaitwa na nani? Sina Try Again. Sina kamleta yule. Try Again yuko Simba. Try Again yuko Simba sasa hivi. Yule basi ndio mchezaji wake. Unafikiri anacheza kama kaitwa na Try Again, na Try Again sasa hivi yuko Simba. Kwa hiyo yule hawezi kucheza kama sasa jinsi ambavyo alivyokuja. Lakini mimi ukiniambia katika ligi hakuna winga ni kama vile Elie, yani Elie Mpanzu. Kwanza ana energy, ana kila kitu, ana nguvu, anakimbia, ana speed. Umeelewa? Lakini Sumona sasa hivi tokea Try Again hayuko Simba na uwezo wake umeshuka. Kwa sababu yule kaitwa na bosi wake. Umeelewa? Kwa hiyo mimi hilo sishangai. Ni mchezaji kwanza, ni mchezaji mzuri, lakini kama akizingua aende tu. Kwanza yule hajafanya makubwa. Wewe kuna mchezaji amefanya makubwa ni kama huko hapa nchi. Hao wote unaosikia wewe wamefikia huko.
Huku kaivusha Simba mguu wake Misri Cairo hapo. Setifu hiyo 3-1 hiyo, 2-0 kule 3-1 Simba inafuzu. Yule ashai kufanya ile Mpanzu. Kila mtu huku huku nchi nzima hii. Yule si mchezaji wa kawaida tu. Yule akienda bwacha aende. Alafu sisi Simba sisi uzuri wake sasa tunganganie mchezaji. Yaani wewe ukijiona unapenda si bondeni huko wewe nenda. Yaani mpaka wale waseme maana sasa hivi sasa uchawi usharuhusu. Tucheze mpira, tunacheza mpira.
Ule moto moto ndani ya Simba hivi sasa umerejea.
Simba sio mwaka huu, Simba tokea mwaka jana misimu yote Simba dadangu iko vizuri. Ila Simba inazidiwa tu na Yanga tu uchawi. Hakuna kitu kingine zaidi ya uchawi. Hiyo chukua hiyo. Yaani hivyo mimi wewe dadangu mimi nikuulize swali.
Mganga wa Simba unazungumza.
Hii Yanga mpaka inamfunga Simba goli 5, goli 2, goli 3, sawa? Si ndio? Yanga kwenye ligi mpaka kuja kukutana na MC Alger akashafunga magoli karibuni 30. Si umeelewa vizuri? Wewe unashinda kupata goli moja? Yaani unashinda wewe unashinda kupata goli moja na timu ambayo haieleweki. Lakini ukija kwa Simba huko, umeelewa sio vizuri? Unasikia tu kwa Max Nzengeli Pacome Zouzoua goli. Unafungwaje sisi? Kwa hiyo viongozi wa Simba wenyewe washajua kuwa hawa wachawi. Hata sisi tuendeni hivi hivi. Wao acha tuangalie uchawi wao. Umeelewa sio? Na ndio maana yani hata mwaka jana ukiangalia Simba alikuwa imara sana kwa sababu gani? Udhamini wa GSM pia ulimbeba vile vile. Alipata mechi tough. Umeelewa sio vizuri? Wale
Lakini Engineer umemuona bwana ameteuliwa na FIFA.
ameteuliwa.
Na FIFA mjumbe. Sasa hivi kila ukimgusa shabiki wa Yanga anakuambia yeye shabiki wa FIFA.
Riziki yake, lakini yule si hana maamuzi. Kwanza mjumbe siku zote mabosi wake raia wake. Yaani umeona yule bosi wake ni klabu ya Simba, ndo bosi wake. Sababu yule hana maamuzi. Hivyo mjumbe wako wa mitaa anakusumbua sana kunyenyekea wewe. Wewe mjumbe wako wa nyumba kumi wa mitaa unapokaa huko anakusumbua na kunyenyekea. Nikuulize wewe swali.
Mimi sisumbuani naye.
Hivyo wale siku zote ndio ambao wanajua yani wanajua huyu bosi, huyu tajiri, huyu nani. Kwa hiyo yule anajua kabisa kuwa nchi hii timu ambayo yenye nguvu ni wale pale. Kwa hiyo yule mwenyewe ipo siku tu atakuja katika timu yetu, atakuja tu.
Engineer.
Sasa tushaingia finali tena hapo. Ya klabu bingwa, tushaingia finali. Wewe utakosa kuja. Alafu nakwambia kabisa shika kombe tu kabisa. Utasemaje? Yaani wewe usiwe na wasiwasi na yule vile riziki yake. Na afu Mungu siku zote akitaka kumpa mtu anampa mtakaye na anamnyima mtakaye. Kwa hiyo ukisema yule pale ujaji sana, mwisho wa siku utakufuru. Yule ni wakati wake, mwache achukue. Lakini yule kwetu sisi ni bado mdogo tu kwa Simba Sports. Sababu sisi yule ndo mabosi wake. Sababu yule kwanza hana maamuzi.
Namweka mjini.
Sisi hapa ndo wenye maamuzi, sisi Simba Sports na vilabu vingine vyote. Sio yule. Na ndio maana hata juzi kuna kauli yake moja alisema mchezaji atakuwa akitoka kwenye klabu alipwe na timu ya taifa, sijui, si ndio ile kauli ile. Kwa hiyo yani bila taifa kutakuwa klabu. Bila taifa kutakuwa klabu. Umeelewa? Lakini akasemaje, oh msininukuu vibaya. Yaani yule kashale wa sifa, sasa mpaka anakosea. Haya wakisema sawa hakuna shida tutakulipa sisi. Na sisi mchezaji mmoja akicheza kwenye ligi yako, sisi tunataka milioni 500. Wewe utakuwa nayo hela. Wachezaji 30 shilingi ngapi? Sifa zimezidi. Wewe kiongozi wote sifa sana zikizidi anakosea. Yaani inawezekana ile mchezaji atoke kwenye klabu akaenda kwenye timu ya taifa, eti ile timu ya taifa ilipe klabu. Hivi kweli wewe kabisa, wewe kweli wewe inakuingia akilini? Yaani timu ya taifa, kwa timu ya taifa sasa hivi sio bora kuliko klabu. Yaani klabu ni bora kuliko timu ya taifa. Si ndio kwa maneno yake aliyosema yale? Na kati watu sasa hivi wanaimba uzalendo kwanza, uzalendo kwanza. Amani kwanza, amani kwanza. Umeelewa hizo vizuri? Sasa yeye anasema mchezaji akienda timu ya taifa klabu yake ilipo. Wewe unamuelewa yule? Sifa zimezidi. Kwa hiyo sifa zikizidi lazima uharibu.
Shukrani sana Mkono.
Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo tuendelee kuipambania timu yetu, kuipambania ligi yetu, kuipambania Simba yetu. Sawa bwana, tuombe amani taifa letu, au sio bwana? Kwa sababu bila amani hakuna kuhojiana. Bila amani mtihani dadangu, mtihani. Tuombe sana amani, tuombe sana dua. Umeelewa sio vizuri? Tuombe dua. Mungu akuchukue duniani, haya mambo yao wanataka wewe yasiwepo. Uko chini, waache wapigane huko. Wewe tayari uko chini. Umeelewa sio vizuri? So sasa hivi mchele uli, samaki uli. Maana mimi sasa hivi jina nataka nibadilishe sasa hivi. Mimi sasa hivi naitwa mchele samaki. Sasa ukikishawaka hapa wewe mchele samaki utakula wewe.
Ule.
Uli wewe mama siala nini wewe. Kwa hiyo tuombe sana amani. Wewe kama hutaki mambo yako, kaa pembeni usitusumbue. Sisi hapa ndio wenye nchi yetu. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatutatoke mtu kwa pembeni si kuja kutuendesha sisi. Sisi tunataka tule wali mchele tuojue kama hivi masuala ya mipira. Mimi hata kama nikisema nifanye mambo haya mimi nitakuwa rais. Sasa mimi nataka nini? Mimi nataka amani.
Na unajua kama hivi naonekana. Mimi sasa hivi najulikana bwana, nikipita tu huko. Wali samaki, mchele samaki. Umeelewa? Hata bwana vipi? Ah, huyu bwana mchele samaki anapenda sana mchele samaki huyu. Sasa inakuwaje? Sisi mashehe bwana, sisi tunapenda mchele samaki. Na jina langu sasa hivi nataka nibadilishe jina.
So mkono tena.
Ah, sio mkono, sasa hivi mchele samaki.
So mzee wa makalani.
Ah, mchele samaki.
Shukrani sana mchele samaki.
Umeelewa? Sasa hivi mchele samaki. Mchele samaki vipi kwenye amani unapata mchele samaki? Sasa wewe kama hakuna amani wewe mchele samaki utapata. Dadangu unacheka. Unacheka nini? Hapa sasa hivi mchele samaki shehe.
Asante.